Mstari wa 21 hatutasoma kwamba usitamani mke wa jirani yako, wala nyumba yake, wala mjakazi wake, wala binti yake. Ridhika na binti ya jirani yako, ridhika na binti ya jirani yako, binti wa jirani, binti wa jirani yako, ridhika na binti wa jirani yako kwamba ni halali na haki ya jirani. Ridhika na mke na mme wa jirani yako kwamba ni halali ya mme wake, ni halali kwa mke wake. Ridhika kabisa. Mnanisikia vizuri wapenzi?
Amen.
Ehe. Ridhika na vile vichache ulivyo navyo, ndo saizi yako, ndo haki yako. Ridhika na vitu, ridhika na cha mwingine kuwa ni haki yake. Ukiwa hivyo kwenye eneo hilo uko salama.
Amina.
Mbingu zinakuwa zinaulizana, atafika lini? Atafika lini huyu? Atafika lini? Anafaa sana huyu. Ni mtu salama kabisa. Bwana tusaidie sana.
Amina.
Mnasikia ninachozungumza?
Amen.
Kwa nini mbingu zina sita zinachukua tahadhari kumpokea mtu mwenye tamaa tamaa ili asije akaletelezea tena? Bwana tusaidie sana. Hiyo hatua ya pili. Twende hatua ya tatu. Twende hatua ya tatu. Kesho nitawauliza kwa nini Yesu alishtakiwa. Kwa nini Yesu alishtakiwa? Kesho nitawauliza nikikumbuka na Mungu akinipa neema hiyo. Hatua ya tatu ya alama za mauti ya Yesu, Yesu alikamatwa. Aliposhtakiwa tu Yesu alikamatwa. Hebu tuangalie Mathayo 26 mstari wake wa 50b. Mathayo 26 mstari wa 50b. Mathayo 26 mstari wa 50b, tusome hapo.
Mathayo 26 mstari wa 50
Ehe.
Wakaenda wakanyosha mikono yao,
Wakaenda wakanyosha mikono yao, wakafanyeje?
wakamkamata Yesu.
Wakamkamata. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, ya kwanza. Ya pili alishitakiwa, lakini hatua ya tatu alifanyeje? Alikamatwa. Tumesoma hivyo katika Mathayo 26 mstari wake wa 50. Yesu alikamatwa. Bwana tusaidie sana. Neno linasema wakanyosha mikono yao wakamkamata. Mwandishi mwingine wa Injili aliandika hivi: Yesu akawauliza, mnamtafuta nani? Wakajibu, tunamtafuta Yesu wa Mnazareti. Akawaambia, ni mimi hapa, nikamateni. Alipowaambia tu hivyo, wote wakaanguka chini. Akajua bado hajajirahisi, hajajishusha viwango, kwa kuwa ndani yake mna roho ile inayoitwa uzima, yani yenye kuhuisha. Pale aliposema mimi ndimi njia, kweli na nini na uzima. Kwa kuwa ndani yake mna roho moja ambayo kazi yake ni kuhuisha, inaitwa uzima. Basi hiyo ikashughulika nao tena, ikawahuisha, wakawa wazima tena, tena wa afya. Akawauliza mara ya pili, mnamtafuta nani? Yesu wa Nazareti. Ni mimi hapa, nikamateni. Wote chini. Akajua viwango vya uungu bado vimetimia. Akajishusha tena, akajishusha, akajishusha. Alafu ile roho ndani yake inayohuisha, inayoitwa uzima, ikawahuisha tena. Mara ya tatu, mnamtafuta nani? Yesu wa Nazareti. Ni mimi hapa. Ndio Yuda akapata kibali cha kufanyeje? Cha kumbusu. Ina maana hata Yuda pamoja na mipango yote, lakini alikuwa alishashindwa kumbusu mpaka alipojishusha. Bwana tusaidie sana. Hatua ya tatu, Yesu alikamatwa. Tumesoma Mathayo hiyo 26 mstari wa 50 kwamba wakanyosha mikono yao wakamkamata. Kukamatwa kwa Yesu ilikuwa ni adhabu iliyompata kama malipo ya Adamu wa kwanza na mkewe kuthubutu. Kuthubutu. Walipowaka tamaa walithubutu. Mtu Yeyote akishawaka tamaa, hatima yake ni kufanyaje? Kuthubutu. Kwa hiyo lile tendo la kuthubutu, kuchukua hatua, lile tendo la ule utayari, mnanisikia vizuri wapenzi? Hilo ndio lililosababisha Yesu akamatwe. Hata sasa wapenzi, mtu yeyote anayethubutu kufanya yaliyokatazwa katika jamii, kile kitendo cha kuthubutu kinasababisha akamatwe. Kweli si kweli wapenzi? Bwana tusaidie sana. Kukamatwa kwa Yesu Kristo ilikuwa ni adhabu iliyompata kama malipo ya Adamu wa kwanza na mkewe kuthubutu kuchuma yale matunda yaliyokatazwa. Kile kitendo cha kuthubutu kuchuma matunda ya mti yaliyokatazwa ndicho kitendo kilichosababisha watenda dhambi wengi duniani kuhalalisha na kuthubutu kutimiliza dhambi zao. Mnanisikia vizuri wapenzi?
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kama kuna siku yoyote uliwahi kushawishika moyoni, ukaputwa, ukajiambia kwa kweli hapa niko tayari kupigana, niko tayari kutukanana, niko tayari kukwapua cha mtu, niko tayari kufanya hivi. Wapenzi, ukiwa tayari, ule utayari unausikia we mwenyewe. Eti wapenzi, ukiwa tayari, ule utayari unausikia mwilini mwako we mwenyewe. Hatua hiyo ndio unayozungumzia. Yaani ukafika mahali ukajia, niko tayari kumtukana kabisa huyu, ameniudhi, niko tayari kabisa kuporomoa matusi, hata kama utajizuia, ila ule utayari unajijengea akiba ya kukamatwa. Mnanisikia vizuri wapenzi? Bwana tusaidie sana. Kukamatwa kwa Yesu ilikuwa ni adhabu iliyompata kama malipo ya Adamu wa kwanza na mkewe kuthubutu kuchuma yale matunda ya mti yaliyokatazwa. Kile kitendo cha wao kuthubutu hapa duniani kuchuma matunda ya mti uliokatazwa, hicho kitendo ndicho kilichofungulia watenda dhambi wengi duniani. Hakuna mtu anayefanya dhambi bila maamuzi ya kutoka ndani. Mnanisikia vizuri? Yaani hakuna mtu yeyote anayefanya dhambi duniani bila maamuzi, ule utayari, ule utayari. Bwana tusaidie sana. Kwa naongea hivi, lakini pia nikikuwa nazungukia maisha yetu. Maisha yetu. Tunaishi kwenye dunia ya makwazo, dunia ya maudhi mengi, dunia ya vitu vingi vinavyozunguka. Ni kuanza tu kwamba utakapofika kwenye eneo ujikague, ujikute hivi, niko tayari kabisa hapa kutenda dhambi, niko tayari kabisa kuanguka, niko tayari kabisa kufanya kitu ambacho Mungu alikataza, niko tayari, hata kama hujaanza. Mnanisikia vizuri wapenzi? Hiyo hatua tu ni hatari, ni hatari. Na hivi ninavyozungumza vimo kwenye kila mtu kitabu chake cha matendo. Unaweza kumsalimia mtu au kumtazama mtu, pengine alishakuudhi, pengine alikutendea mabaya, alishakukwaza, ukajiambia japo nimemsalimia lakini niko tayari kabisa kumfanyia chochote, niko tayari hata kama hukufanya. Mnanisikia vizuri wapenzi? Watu wa hivyo mbingu haziwapendi kabisa. Yaani tangu siku ile Lusiferi aliposababisha purukushani, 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 hapana, mbingu hazipendi watu wa namna hiyo. Wale waliomwamini Yesu, waliompa Yesu maisha yao sawasawa, akachukua ile hali ya kuthubutu kufanya dhambi akaibebelea mwilini mwake. Mnanisikia vizuri wapenzi? Akaenda nayo msalabani, akahukumiwa nayo. Kwa hiyo dhambi zote tulizokuwa nazo za kufanyeje, kuanzia tulikoanzia, za kusikiliza mazungumzo mabaya zilizosababisha kupoteza ubora, dhambi za tamaa tamaa zilizosababisha ambazo zingesababisha tushitakiwe, sawa wapenzi, zikiwemo na hizi ambazo tumefikia hatua ya tatu kwamba Yesu alikamatwa kwa sababu ya ile hali ya kuthubutu. Wale wote waliompa Yesu maisha yao kwa sababu alishahukumiwa na hizi Tabia ambazo nazizungumzia hizi hatua, mnanisikia vizuri wapenzi, zilishahukumiwa. Kwa hiyo tunabaki huru kweli kweli. Biblia inasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Mnanisikia vizuri wapenzi? Ehe. Yaani hata kama mtu anakutukana, mtu anakufanyia mabaya, unaona vitu vinavyovutia, vinavutia kweli, lakini havikuvuti. Bwana tusaidie sana. Yaani kama kuna mtu kati yetu anajiambia hivi hivi, hayo unayozungumza kuna anayeyaweza. Ina maana umuulize Yesu kwamba hivi ulilipa deni lote msalabani au kuna vilivyobaki? Bwana tusaidie sana. Kwa sababu mtu kama hajampa Yesu maisha yake sawa sawa, Biblia ina kitu inazungumza kwamba Yesu ni jiwe kuu la pembeni ambalo kila mjenzi anapaswa kujenga juu yake. Sasa hili jiwe likimwangukia mtu linamsaga tiki tiki, likimwangukia mtu linamsaga tiki tiki, lakini mtu akiliangukia anavunjika vipande vipande. Sasa kivunjika vipande vipande anaweza akahuika. Sio tunaona hata watu wanapata ajali wanavunjika vunjika, lakini wanahuika tena. Lakini aliyesagwa tiki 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 tiki, aliyesagwa tiki tiki unga, unaweza mkampeleka hospitali akatibiwe, sijui sana. Bwana tusaidie sana. Sasa ili hili jiwe limsage mtu, limwangukie, limsage, ni wale wanaokubali kumpa Yesu maisha yao sawa sawa, ayatawale. Anasaga tiki tiki, anaponda moyo wote. Lakini yule kwamba hivi vinawezekana, ni vigumu, hivi vinawezekana, hawa ndio walioliangukia. Bwana tusaidie sana. Na hawa wakihuika huwa ni wabaya kabisa kuliko wale wasioamini kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo wale wote waliompa Yesu maisha yao, hali hii ya uthubutu thubutu aliiondoa kabisa, akaenda nayo pale msalabani. Mnanisikia vizuri wapenzi? Alionekana kama vile anahukumiwa yeye, lakini kumbe dhambi zetu za kutamani tamani, dhambi zetu za zile ambazo zilikuwa zinatupa uwezo wa kuthubutu thubutu, zilikuwa zinahukumiwa ndani yake. Na kama mtu anajiruhusu tena wapenzi, mara ya pili, basi neema haiwezi tena kurudi mara nyingine. Mungu atunusuru na jambo hilo nalo. Bwana tusaidie sana. Wakati tunahama kwenye kipengele hiki, napenda nisisitize wapenzi, jikague kabisa. Unaweza kuwa umebebelea masengenyo ndani, uko tayari kabisa kusengenya, utayari unao, hata kama unajizuia, usifikiri uko salama. Unaweza kuwa umebebelea matusi ndani, mi fulani, mi fulani, mi fulani, mi fulani, hatupatani kabisa, mimi, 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 hapana. Mnanisikia vizuri wapenzi? Unabebelea matusi, hata kama unajizuia kumtukana, ila kile kitendo cha kuwa tayari. Bwana tusaidie sana. Hivi mtu ambaye anawaza kukupiga ngumi hata kama hakupigi, ungependa mwe mnatembea njia moja wapenzi? Mnanisikia vizuri? Anatamani kukutukana, anatamani kukupiga, anajizuia tu. Ungependa mwe mnachangia njia? Ungependa awe jirani yako? Ungependa awe mshirika mwenzio? Bwana tusaidie sana. Ndivyo Yesu hapendi sasa kuenenda na mtu wa tabia hiyo. Bwana atusaidie sana. Hiyo hatua ya tatu. Tuende hatua ya nne. Tuende hatua ya nne. Baada ya kukamatwa, baada ya Yesu kukamatwa, tuende hatua ya nne. Hatua ya nne inasema baada ya kukamatwa, kwanza hiyo ya pili, ya tatu, Hatua ya nne.